Karibu sana, tunaendelea kuichambua tamthilia ya Bembea ya Maisha. Leo tunaangazia sehemu ya pili ambayo ina maonyesho manne. Katika video hii tutaangalia mtiririko wa vitushi, maudhui na sifa za wahusika. Ni vizuri nitaje kuwa sehemu ya pili yote inatokea katika mandhari ya mjini. Tutakuwa nyumbani kwa Neema na Mbuju na wakati mwingine kwa Asna. Kabla ya kuangazia sehemu ya pili, tukumbuke kuwa sehemu ya kwanza ilifikia ukingoni Sara akingoja kuja kuchukuliwa na Neema apelekwe hospitalini kule mjini. Basi moja kwa moja tuingie katika sehemu ya pili, onyesho la kwanza. Ni nyumbani kwa Neema mjini wakati wa alasiri. Sara alishafika mjini. Onyesho linaanza Sara na Neema wakipiga gumzo. Kutokana na mazungumzo hayo tunapata mambo yafuatayo. Moja ni kuwa kumekuwa na kiangazi mwaka huu na joto limezidi kule mjini na hata shambani. Kiangazi kimeathiri mimea, imenyauka. Wanasema kilimo pia huathiri uchumi. Kutokana na kuwepo kwa kiangazi, maisha yatakuwa magumu hasa kwa waishio mjini wanaonunua kila kitu. Hata wanabiashara watawapunja. Jambo lingine tunalopata kutokana na mazungumzo ya Neema ni kuwa hakuna maendeleo kijijini. Ukitaka lolote nzuri, lazima ulifuate kule mjini. Na hii ni ishara ya uongozi mbaya. Viongozi wanatoa ahadi za uongo za kuleta maendeleo vijijini. Na Sara anasema amengoja hadi ameshakata tamaa. Sara anaenda miayo, ishara ya uchovu, na Neema anamuuliza mfanyikazi wake iwapo chakula ki tayari. Hapa tunakutana na Bella. Bella ni mfanyikazi nyumbani kwa Neema. Neema pia anaulizia kuhusu mwanawe Lemi ambaye hakuwa amefika nyumbani kutoka shuleni. Bella anamwambia kuwa walibaki kufanya mazoezi kwa ajili ya hafla fulani itakayokuwa kule shuleni. Neema anaonekana na mambo mengi hata hakumbuki. Na hapa tunaona changamoto za mwanamke wa kisasa zikijitokeza. Neema anasema inachosha kuwa na mambo mengi ya kazi na ulezi ambayo yanataka uyashike sawasawa. Sara anamkumbusha kuwa mwanamke ana majukumu mengi na lazima awajibike. Anamwambia hakuna mkulima wa nguo safi. Anamhimiza Neema na kumkumbusha kushukuru kuwa amepata watoto katika ujana wake. Anasema kwamba watoto ni baraka. Anamwambia alivyofurahi alipowapata wale watoto. Na hapa Neema anakumbuka maisha yake ya utotoni. Anakumbuka hata iwapo mamake Sara alifurahi, anahisi kuwa baba yao hakuwadhamini sana. Anasema baba yao, yani Yona, aligombana, alilalamika na hata aliwachapa. Hapo busara ya Sara inadhihirika kutokana na anavyomjibu Neema. Hakukubali kushiriki kumsema mumewe na mwanawe. Badala yake anamtetea Yona. Anasema Yona alishindwa kuhimili vishindo vya maisha, kule kukosa mtoto, kupata watoto wa kike baadaye, alafu kisha anasemwa sana kijijini kutokana na ile hali ati amekosa mrithi, anaingia ulevini, anafutwa kazi, mambo yakawa mengi. Na Sara alimwelewa na kumvumilia Yona, wakaweza kuwalea na kuwaelimisha mabinti wao wote. Neema anasikitika sana, mbona ikawa wao ndio wakupata maisha yale. Na hapa Sara anamshauri kuwa maisha ni kama chombo kinachomenyana na mawimbi baharini, na wimbi moja litupigapo hatufai kusahau mengi mazuri. Pia anamkumbusha kuwa maisha ni bembea, na hapa tunapata ufaafu wa anwani. Bembea ina raha tunapocheza kwa kusukumana kwa zamu, na ipo wakati bembea inakuwa raha tupu, na uko wakati mwingine inakatika na kutubwaga. Ikikatika Tunastahili kuishaliki, sio kukata tamaa. Na hivyo ndivyo anavyosema Sara, ati kwamba hiyo ndiyo raha ya maisha. Basi huo ndio unakuwa mwisho wa onyesho la kwanza. Onyesho la pili, hili linatokea mjini, nyumbani kwa Neema. Bella na Neema wako jikoni wakizungumza. Nikukumbushe kuwa tamthilia hii imepatia mazungumzo baina ya wahusika uzito mkubwa sana. Maudhui mengi yamejitokeza kupitia mazungumzo. Kwa hivyo zingatia mazungumzo baina ya wahusika kwa makini. Kutokana na mazungumzo baina ya Bella na Neema tunapata yafuatayo. Maisha hayana fundi. Yamekuwa magumu kwa watu wote, wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana. Neema alimpata Lemi akiwa amelala. Bella anamjuza kuwa Lemi alifika akiwa amechoka kutokana na michezo mingi kule shuleni, na tunaona elimu ya sasa inahusisha mazoezi mengi. Neema hajui mengi kuhusu Lemi, Bella ndiye anamjua zaidi. Neema hufika nyumbani Lemi akiwa amelala na huondoka mapema kabla ya Lemi kuamka. Changamoto za mwanamke wa kisasa katika ulezi zinaendelea kujitokeza. Neema anasema maisha yanawaendesha watu kama tiara. Kila mara ni kuyumbishwa. Kazi zimeathiri ulezi. Mara nyingi wafanyikazi ndio wameachiwa majukumu ya ulezi. Wazazi walio kazini hawaonani na wanao. Na si Neema tu, hata Bella ameishi kufanya kazi bila kuwaona wanawe hadi wamekuwa watu wazima. Maisha yamekuwa magumu. Huku unataka kushika malezi, huku hela zinahitajika. Swala la uongozi mbaya pia linajitokeza tena. Mji una changamoto nyingi zinazotokana na ukosefu wa mpangilio mwema. Kwa mfano, kuna msongamano wa magari, magari kachara na mafuriko kila wakati kunaponyesha. Mambo haya ndiyo yanamchelewesha Neema njiani, la sivyo angemuwahi Lemi kabla alale. Neema alikuwa amempeleka mamake Sara kwa Asna na Asna ni dadake Neema. Bella haelewi mbona kila mara Sara akija lazima atolewe asilale huko. Neema anamjuza kuwa mila hazimruhusu Sara kulala kwa Bunju. Bella anaona hayo yamepitwa na wakati. Neema anaahidi Bella kuwa siku nyingine atamshawishi Sara akae hata waseme kidogo na Bella. Na hapa tunatambua kuwa Bella huenda ana umri mkubwa, labda karibu na wa Sara. Neema anapanga kuondoka mapema keshoye na anamuomba Bella kujihimu, na pale tunafikia tena mwisho wa onyesho la pili. Sehemu ya pili, onyesho la tatu. Huku ni mjini bado kwa Neema na Buju wako sebuleni. Buju anajiandaa kwenda kazini na ni asubuhi mapema kwa sababu ndio tunaambiwa jogoo wanawika. Buju anashangaa mbona Lemi bado hajaamka, na Neema anasema ni mapema sana kwa mtoto mchanga kuwa ameamka, anastahili kupumzika. Ila Buju anahisi mtoto anastahili kufundishwa kuamka mapema akiwa bado mchanga. Katika mazungumzo ya Buju na Neema, tunaona kwamba Buju anataka kujua Lemi anaendelea vipi masomoni. Neema anamjuza kuwa aliongeza alama ila alipata nafasi ya 20. Neema anaona Lemi anajaribu, kwani kulingana naye alama ni muhimu kuliko nafasi. Maoni ya Buju hata hivyo ni tofauti. Anasema afadhali alama zipungue lakini mtoto apate nafasi bora darasani. Kunazuka kutoelewana kuhusu ni kipi kipimo cha ufanisi masomoni, ni alama au nafasi. Sijui wewe waonaje? Neema anamtetea Lemi kwani hata alituzwa kwa kuwa na adabu njema. Neema na Buju wanaonekana kutofautiana kabisa kuhusu ufanisi katika masomo au katika elimu. Jambo lingine tunalopata hapa ni kuwa uchumi umezorota. Mashirika yanapunguza wafanyikazi ila hali kazi ni ile ile. Neema pia anamuomba Buju amsaidie kugharamia matibabu ya mamake Sara. Hili jambo halimfurahishi Buju. Buju anasema ana mzigo wa familia yake na majukumu mengi. Amechukua mkopo akajenga nyumba, Analipa karo ya Amina katika shule ya bweni, ananunua mavazi, ananunua chakula na hata ameshamnunulia Neema gari. Anasema mzigo wa familia yake unatosha na zaidi hatoweza kusaidia. Bunju amemwachia Neema atumie mshahara wake kuyauni familia yake. Neema alifadhili masomo ya Asna na tunaona Bunju pia alimlipia Salome karo katika shule ya upili na hata chuo kikuu. Kando na hili alikubali wakaishi na Salome. Bunju anahisi kuwa Neema hamuelewi. Bunju anahisi kuwa hawezi kukubali pia mamake Neema alale kwake. Anasema kwamba hiki ni kinyume na mila na desturi zao. Na Neema anahisi kuwa hizi ni mila ambazo zimeshapitwa na wakati. Anajaribu kumshawishi Bunju ila inakuwa ni kazi bure. Na Bunju anaendelea kueleza kwamba hata wazazi wake walipokuwa hai hawakuwahi lala kwake. Walizifuata zile mila. Na Bunju anashikilia msimamo wake, ana msimamo dhabiti kuhusu swala hilo la mila. Neema anasongwa na mawazo. Anajiona kama abiria ndani ya gari liendalo kasi. Anatamani kasi ipungue, ila anakumbuka bado safari ni ndefu. Hutaki kuchelewa, una wasiwasi ila huwezi shuka. Neema ndiye tegemeo la mamake. Mamake anaugua. Mzigo umekuwa mzito. Bunju ndiye huyo ameshachukua msimamo wake. Neema afanye vipi? Wakati anawaza, Lemi anaamka. Inaonekana wana uhusiano mzuri na mamake licha ya kuwa hawaonani sana. Wanajuliana hali. Lemi anatambua Neema hana raha, anamdadisi. Neema anamjibu ni uchovu wa kikazi. Tunang'amua kuwa Neema anafanya kazi ya kuuza kompyuta na kampuni yao ndiyo bora zaidi, hivyo wateja ni wengi. Lemi ana maswali mengi lakini Neema anayasitisha na anaenda kumwandaa ili aende shuleni. Na pale tunafikia tamati katika onyesho la tatu. Onyesho la nne linatokea mjini, nyumbani kwa Asna asubuhi. Asna amesoma, ana degree na bado hana kazi. Neema alimpeleka Sara kwa Asna akalale huku. Wahusika katika onyesho hili ni Sara, Asna na Neema. Sara haelewi mbona Asna anang'ang'ania kuishi mjini bila kazi. Asna anahisi kuwa hawezi kurudi kijijini na elimu yote aliyonayo. Anahisi heri kuishi mjini atafute tafute hadi aliangushe windo. Sara anasema mjini kumejaa dhiki tele, kazi ni nyingi ila mishahara ni haba. Sara pia hapendi jinsi Asna anavyoendelea kukonda, lakini Asna anamjuza hiyo ndio sura ya leo inang'ang'aniwa na wengi, ati ndio fasiri ya urembo. Sara haelewi vipi mtu atang'ang'ania ufyefye katika kutafuta urembo. Jambo lingine tunaona katika mazungumzo yao ni kwamba Sara anamchochea Asna aolewe. Anasema ati anataka leso. Katika tamaduni zao mama mkwe hupewa leso msichana anapoolewa. Asna anamwambia hatatosheka na leso ya Bunju. Asna hataki kabisa kuolewa. Eti hataki kuzungushwa kichwa. Anahisi akiolewa ataishi na majonzi. Anafanya mzaha eti akipata mbuju wake atalia hadi akaongezewe machozi hospitalini. Anahisi nyumbani patageuka kambi ya jeshi, eti wanaume wana amri na masharti mengi. Asna anasema ndoa inahitaji watu waliokamilika na anahisi labda yeye hajakamilika. Ila Neema anamkumbusha kuwa hakuna aliye mkamilifu. Asna pia ana mtazamo hasi kuhusu Mbunju. Hapendi anavyoshikilia mila na kumkataza Sara kulala kwake. Na anapomweleza Sara vile, Sara anaonekana tena mwenye busara. Hakubali kumsema Bunju vibaya wakiwa na Asna. Anamkumbusha Asna kuwa hizo ni mila na desturi na lazima zifuatwe. Anasema yeye Sara haoni shida kutolala kwa Bunju, hata yeye anazielewa mila. Sara anawakumbusha Asna na Neema kuwa Bunju ni ndugu yao, kando na kuwa shemeji.
Anaendelea kuwahimiza kuheshimu tofauti za utamaduni wa sasa na wa awali. Sara anaonyesha kuwa Bunju ni mwenye utu na hili tunalijua kupitia kwa mbinu rejeshi. Bunju walipatana na Neema katika mazingira ya ajali. Bunju alimwokoa Neema baada ya kupata ajali mbaya, akampeleka hospitalini na kugharamia matibabu japo hakuwa akimjua. Alikuwa mpita njia tu. Hata hivyo, Asna bado anahisi kuwa Bunju anawalakini kwa kukwamilia mila na Neema hafai kuwa mtumwa eti kwa kuwa Bunju alimuokoa. Hata hivyo ni wazi kuwa Bunju ana utu. Onyesho linafikia tamati na wote wanaondoka kwenda hospitalini. Basi tuangazie maudhui katika sehemu ya pili. Moja ni kwamba kuna maudhui ya kiangazi. Tunaambiwa joto limezidi mjini na shambani na mimea imenyauka. Pili, tuna maudhui ya uongozi mbaya. Viongozi wamesahau maeneo ya vijijini. Hakuna maendeleo. Yote mazuri ni mjini. Wanatoa tu ahadi za uongo. Vile vile mjini kuna ishara ya uongozi mbaya. Kuna msongamano wa magari, magari kachara yanakubaliwa barabarani, kuna mafuriko kila kunaponyesha, ishara ya utepetevu wa viongozi katika mipango ya miji. Pia tuna maudhui ya kazi. Bella anafanya kazi nyumbani kwa Neema. Anawajibika, sio kama wale wafanyikazi tuliotaja katika sehemu ya kwanza waliowafanyia akina Sara kazi. Neema pia alifanya kazi katika kampuni ya kuuza kompyuta na ana bidii kwa sababu tunaambiwa kampuni yao ndio bora zaidi na ina wateja wengi. Pia tunaona kuwa kazi ni nyingi, zinachosha na mishahara ni duni kama anavyosema Sara. Jambo lingine ni kuwa hali ya uchumi imeathiri nafasi za kazi. Tunaona kampuni zinapunguza wafanyikazi, ilhali kazi ni ile ile. Pia kazi haipatikani kwa urahisi. Japo Asna ana degree bado hana kazi. Jambo lingine ni kuwa uwajibikaji kazini ni muhimu sana. Yona anafutwa kazi kutokana na kutowajibika. Vile vile tuna maudhui ya elimu. Tunaona yafuatayo kuhusu elimu. Moja ni kuwa mzazi amehusishwa katika elimu ya mwanawe, sifa moja ya elimu ya umilisi. Tunaona Lemi wakifanya mazoezi kwa ajili ya hafla ya wazazi itakayokuwa kule shuleni. Pia elimu ya sasa inadhamini michezo. Tunaona Lemi anarudi nyumbani akiwa mchovu kwa kuchezesha viungo. Pia tumeona kuwa mitazamo ni tofauti sana kuhusu ufanisi masomoni. Bunju na Neema hawaelewani ni kipi muhimu, ni alama au ni nafasi darasani. Tunaona pia elimu inaendeleza maadili. Lemi anatuzwa kwa kuwa na adabu. Sio tu kufanya vizuri darasani, lakini pia inaenzi maadili. Pia elimu inadhaminiwa na ndio maana Sara alijikaza pamoja na Yona kuelimisha wanawe. Tunaona pia Bunju na Neema wamempeleka Mina katika shule ya bweni na vile vile wanafuatilia sana masomo ya Lemi. Maudhui mengine ni ya nafasi ya mwanamke katika jamii, na tunaona ana majukumu mengi. Anafanya kazi na pia anatarajiwa kuwajibikia malezi. Mwanamke amechorwa kama mwenye busara pia. Kwa mfano Sara, tumeona busara yake ikijitokeza. Hamsemi Yona na wanawe, pia hakubali kumsema Bunju na Asna. Pia ni mvumilivu. Sara alivumilia shida katika ndoa yake hata baada ya Yona kufutwa hadi wakaweza kuwalea mabinti wao. Mwanamke pia ni msomi. Tunaona wanawake wengi sana wamesoma: Asna, Neema, Salome na hata Sara alifika darasa la 7, hata kama kutokana na utamaduni hakukubaliwa kuendelea, ama tuseme ni ule ubabe dume wa kumbagua mwanamke. Vile vile Sara ni samahani, mwanamke ni mpenda amani na tunaona Sara anahubiri amani miongoni mwa watoto wake. Anataka Asna amuone Bunju kama ndugu, si kumuona kama shemeji tu. Vile vile tuna maudhui ya malezi katika sehemu hii. Malezi yana changamoto hasa kwa mwanamke anayefanya kazi. Mara nyingi wafanyikazi wa nyumbani wanaachiwa kazi ya malezi, na hawa wanawake walio kazini hawaonani na wanao, hawaonani kabisa.
Jambo lingine ni kuwa wazazi wana mitazamo tofauti kuhusu malezi. Kwa mfano, Bunju anaamini mtoto anastahili kufundishwa kuamka mapema bado akiwa mchanga. Neema naye anahisi kuwa mtoto anastahili kupata nafasi ya kupumzika, na Bunju anahisi kumlea hivi ni kumdekeza. Eti samaki hukujwa angali mbichi. Tumeona pia baadhi ya wazazi wana uhusiano mzuri na wanao. Kwa mfano, Neema na Lemi wanajuliana hali, na Lemi anatambua haraka sana mamake ana mawazo. Hata hivyo, baadhi ya wazazi hawahusiani vyema na wanao. Kwa mfano, tunaona Yona alikuwa mkali sana kwa kina Neema wakiwa wachanga, jambo ambalo limemwathiri sana Neema hadi katika utu uzima wake. Maudhui mengine ni ya utamaduni, na haya yanadhihirika kupitia kwa Bunju na Sara. Wote wanashikilia mila na desturi kuwa mama mkwe hawezi akalala kwa mwanawe akishaolewa. Pia kuna maudhui ya ukengeushi, na haya ni kupitia kwa Asna. Asna hawezi kuishi kijijini. Anahisi kuwa wasomi hawafai kuishi kule kijijini. Anataka kuishi katika mtaa wa kifahari. Pia tunaona anataka umbo ndogo linalosemekana kuwa fasiri ya urembo. Vile vile tuna maudhui ya ndoa. Kuna ndoa ya Sara na Yona ambayo haikuwa rahisi vile. Ilibidi Sara kuvumilia kuidumisha kwa ajili ya wanawe. Pia tuna ndoa kati ya Bunju na Neema. Bunju anawajibika katika kushughulikia mahitaji ya familia yake kama mume. Amewajengea nyumba, analipa karo, ananunua mavazi, chakula na kadhalika. Hata hivyo, ina migogoro kutokana na Bunju kushikilia mila na kukataa mamake Neema kulala kule. Na pia tuna mgogoro unaotokana na Bunju kukataa kumpatia Neema hela za kugharamia matibabu. Bunju haelewi mbona ampe na amemwachia mshahara wake atumie atakavyo. Na pia Bunju ana mzigo wa kushughulikia mahitaji ya familia. Mengine kuhusu ndoa ni mtazamo hasi wa Asna kuihusu. Anaona ndoa kama kizingiti cha maisha mema. Anahisi kuingia kwenye ndoa ni kujitafutia majonzi. Tumeona pia katika ndoa kuna tamaduni fulani. Leso hutolewa kwa mama mkwe wakati ambapo unamposa ama unaenda kutoa posa ama mahari. Maudhui ni mengi na tutayashughulikia kikamilifu katika video ya maudhui pekee. Tuangalie wahusika katika sehemu hii ya pili pia. Na moja tuna Sara, na Sara ni mwenye busara. Tushasema alionyesha busara kwa kutomsema Yona na vile vile kutomsema Bunju na wanawe. Ni mshauri mwema, anamshauri Neema kuhusu maisha. Kumbuka akiyalinganisha na Bembea, na pia akimshauri Asna kutomchukia Bunju. Pia ni mvumilivu, alivumilia ndoa yenye shida na kuwalea wanawe. Tunaona Sara pia ni mtamaduni, anaamini hawezi kulala kwa Bunju kwa sababu ya mila. Mhusika Neema ni msomi, amehitimu, ameshaajiriwa katika kampuni ya kuuza kompyuta. Vile vile ni mwenye bidii, tunaambiwa kampuni yao ndio ilikuwa bora na ilikuwa na wateja wengi, ishara ya bidii. Vile vile anawajibika, anafanya kazi vizuri na pia anafuata masomo ya Lemi. Pia tunaona kuwa amewafadhili wanuna wake katika masomo na pia anaisaidia familia yake. Tunaona hata anamsaidia mamake, anagharamia matibabu yake. Tunamhusika Bella. Bella anawajibika, anafanya kazi yake vizuri, anamlea Lemi vyema. Pia Bella ni mwenye bidii, yeye huamka mapema kila siku kuanza kazi zake. Ni mlezi mwema, amemlea Lemi vizuri na pia ana watoto wake ambao ni watu wazima sasa. Bella pia ni mdadisi, anataka kujua kwa nini Sara huwa halali kwa Bunju anapotembea. Tunamhusika Bunju ambaye ni mwenye utu, alimuokoa Neema kutoka kwa ajali japo hakuwa anamjua na hata akagharamia matibabu yake. Anafadhili masomo ya Salome na hata kuruhusu Neema kusaidia familia yake. Bunju pia ni mtamaduni, anashikilia mila kuwa mama mkwe hawezi lala kwake. Bunju ana msimamo thabiti, habadilishi msimamo wake kuwa Sara hawezi kulala kwake hata baada ya Neema kumshawishi. Bunju anawajibika, anashughulikia mahitaji ya familia yake kikamilifu. Pia ni mkarimu, anatoa hela kufadhili wanuna wa Neema.
Anakubali kuishi na Salome. Anawajengea wazazi wa Neema nyumba, pia anamnunulia Neema gari. Asna ni mkengeushi, hawezi kuishi kijijini eti kwa vile amesoma. Anataka pia kuwa na umbo ndogo ambalo anasema kwamba ni fasiri ya urembo. Asante sana kwa kutazama video hii. Naomba tafadhali like, subscribe na ushare ili upate video nyingine za sehemu ya 3 na 4 pamoja na video kuhusu maudhui, wahusika na mbinu za kimtindo na za lugha. Asanteni.